Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Amini hilo mtu wangu, fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu kama nilivyokuambia, muda wowote zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulifukuza kombe lingine la 5. Pia unafahamu sasa hivi ni mwakilishi pekee kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kwenye upande wa kombe la shirikisho Afrika Mashariki, ndio timu pekee ambayo inawakilisha ukanda huu. Hakuna timu nyingine ambayo inacheza kombe hili la kimataifa. Kwa hiyo Simba ni wawakilishi wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sasa hivi wanatakiwa kupewa heshima yao. Umeweza kushuhudia wapo katika hatua ya makundi wakienda kutafuta ile hatua ya robo fainali, na matumaini yapo kutokana na ubabe ambao wanaendeleza na timu ambazo wanakutana nazo. Sasa unafahamu kwamba Tanzania hapa nyumbani kwa siku ya jana kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen aliweza kutangaza kikosi kipya ambacho kitaingia kambini kuweza kwenye kujiandaa na michezo ya kirafiki kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, na majina ambayo ameweza kutangazwa, wachezaji wengi wametoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia wachezaji 7, huku Yanga ikiweza kutoa wachezaji 6. Kwa hiyo umeweza kuona idadi ya kwamba ya upishano sio mkubwa sana. Sasa katika majina hayo, jina ambalo watu wengi na limezua mjadala ni jina la mfungaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kapteni, unazungumzia John Raphael BOCCO kuweza kukosekana kwenye timu ya taifa, na watu wengi wanajiuliza kuna maswali gani, kuna kipi ambacho kinachoendelea. King Poulsen yeye aliweza kufunguka akasema kwamba anachukua wachezaji ambao wanajituma na wamekuwa wakionekana wakipata nafasi kwenye timu yao na ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye vilabu vyao ambavyo wanatoka. Kwa hiyo kwa upande wa John Raphael BOCCO, na unafahamu kwamba kipindi hichi cha hapa katikati mambo hayajakuwa vizuri kwa upande wake. Ukiweza kushuhudia John Raphael BOCCO kutikisa nyavu imekuwa ni ngumu kweli kweli toka ambapo msimu huu umeweza kuanza. Kwa hiyo John Raphael BOCCO unaambiwa sasa baada ya kukosekana jina lake kwenye kikosi cha timu ya taifa, unaambiwa kwamba kuna tetesi kwamba John Raphael BOCCO huenda akastaafu kuweza kulichezea soka la Tanzania kutokana na hisi kwamba umri na wenyewe umeendelea kumpa mkono, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi huenda mkataba wake ukiweza kutamatika, huenda na Simba na wenyewe wakaweza kutundika daluga kwa John Raphael BOCCO sababu wanahitaji kuweza kupata wafungaji machachali. Kwa hiyo zipo hizo tetesi na watu wa karibu yake wamekuwa wakiweza kuzizungumza kwamba John Raphael BOCCO Huenda akaweza kustaafu kucheza timu ya taifa, akabaki akiendelea kukipiga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, akiwaachia vijana wengine waendelee kusukuma gurudumu la kuisogeza Tanzania kimataifa zaidi. Kwa hiyo hii ndio story kubwa kabisa ambayo imemake headline kwenye vyombo vya habari kuhusiana na John Raphael Bocco kuweza kustaafu. Wewe unaonaje? Je, atakuwa ni maamuzi sahihi endapo akifanya hivyo? Weka maoni yako kwenye upande wa comment.